Wa Spruce Online TV. Kama unavyoona hapa nipo na jamaa ambaye amefanana na Pateni. Watu wengi sana wakimtazama wanafananisha na Pateni. Nataka tujue anafahamika kama nani na je anasemaje kuhusiana na yeye kufananishwa na Pateni. Wewe inakuwaje mwanangu?
Fresh mwanangu, kama kawa.
Good kabisa.
Good mwanangu.
Ndio mwanangu, tunaona kabisa watu wanakufananisha na Pateni. Hii kwa wewe unaichukuliaje?
Nachukulia vizuri kwa sababu Pateni si ndugu yangu. Na kama ni ndugu, damu ni zito kuliko maji bro.
Pateni ndugu yako?
Yeah.
Ndugu kabisa.
Ndugu kabisa bro.
Kama baba mmoja au vipi?
Baba mmoja mama mmoja brother.
Serious mwanangu?
Serious.
Kwa majina yako unafahamika kama nani? Pateni tunamjua kama Dogo Pateni, lakini sijajua wewe majina yako halisi unafahamika kama nani?
Mimi naitwa Rashid.
Rashid.
Rashid. Rashid Zuberi.
Kwa hiyo unataka kuniambia hata Pateni naye mwishoni anafahamika kama Zuberi pia.
Yeah.
Kwa upande wako mimi natamani nifahamu pia ni changamoto gani ambazo unaweza kupitia au kuna faida gani pia, changamoto na faida ambazo unapitia katika hii kufananishwa na Pateni.
Kawaida tu, kuna wengine kuna muda wanasema wewe Pateni hivi na hivi hivyo yani.
Mfano hapa sasa hivi tulikuwa tumekaa hapa, nafikiri wewe mwenyewe unaona kuna dada amekuja hapa, jamani, kama ulikuwa unawasikia ulikuwa unasikia, lakini kafanana na Pateni kweli. Kuna wengine wanataka kusema kama ni Pateni. Huko upande wako haiwezi kuwa faida, labda ikatokea labda ukaamua ukasema bwana, mimi unataka kupiga picha na mimi unatakiwa unipe kiasi fulani tupige picha. Wewe ukaichukulia kama unaona umepiga nao picha, lakini unapiga picha kama shikaje, kuna namna fulani wanakupongeza pia.
Sasa blaza, hiyo utakuwa unafanyia tu biashara hiyo. Maana yake kuna wakati sio kila kosa mimi mambo ya picha nakuaga sipendage yani. Siko yani hivyo sana katika picha.
Ikatokea sasa ndo kama hivyo nakuomba kupiga picha, wewe kwa upande wako hiyo unaipokeaje pia?
Inategemea utanikuta katika mudi gani.
Hujawahi kuwa unakataa labda kuona kwamba mimi bana sitaki, naona kama wataniona kama najipendekeza labda kufanana na Pateni au vipi?
Siwezi kujipendekeza kwa sababu ni ndugu yangu. Kufananishwa na ndugu yako sio dhambi.
Wewe mwenyewe ni ulikuja kugundua umefanana na Pateni au ndo ile kwenye kufananisha fananisha na watu ndo?
Sasa blaza, utagunduaje wakati aliyakuwa ni ndugu yako bro? Ndugu lazima mfanane, damu moja, lazima tu mtafanana.
Hapo umekuja kama brother au?
Mimi nimekuja kama brother kumsupport mdogo wangu.
Unaweza kusema kwamba ni kaka na mmepishana miaka au ndo mpo level?
No, yule ni mdogo wangu wa tatu. Ni mdogo wangu wa tatu.
Kweli kabisa.
True.
Sasa una kipi cha kuambia watu ambao pia labda wanakubeza kwamba sio ndugu yako na nini, unawaambia nini?
Kila mmoja katika ufahamu wake kuna kitu ambacho anachokiamini. Kwa hiyo huwezi kumwaminisha mtu kitu. Atakayeamini aamini, atakayeamini aamini, asiyoamini basi.
Kwa kufanana hivyo na pia kwa ndugu huo, kwa upande wako kwenye swala la brand labda katika mitandao ya kijamii, wewe umejipangaje? Unajua kuna wengine kufanana labda na Harmonize au Diamond, kuna watu kama unavyoona, kuna watu wanafanana na Diamond wanaanza kufanya challenge mtandaoni au wanaigiza kama Diamond, wanajiingizia kipato. Wewe kwa upande wako hii kufanana na Dogo Pateni labda unaweza ukaichukulia kama fursa labda au ndio hivyo tu?
Hamna, kawaida tu blaza. Yeye ana shughuli zake na mimi na shughuli zangu. Ataniheshimu kama mkubwa wake, lakini si katika kujiingiza katika vitu vingine zaidi. Mimi nitamsupport, nitaendelea kumsupport tu kama mdogo wangu na ninampenda na Mungu ambariki na azidi kufika zaidi na zaidi. Ndio dua zangu kwake.
Shukrani sana mzee wangu.
Haina noma.